Mkwaju uliofungwa na free kick aloiunganisha moja kwa moja Jean Charles Ahoua. Niko na Nasoro kuangazia mambo hayo ambayo kimehusu michezo na burudani. Kubwa zaidi ni tarehe 15. Wao wananchi wanasemaje? Ngoma ipo ama hakuna? Nasoro, heli.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema na kujalia baraka tele. Sawa, sisi tulijua hakuna mechi ya Simba inayokosa penati kama tulivyoona, na penati ishapigwa. Sawa, ndio staili yao, ndio staili yao.
Hiki mlikitarajia kukiona wanachokifanya ama kila mchezo kwao ni fainali?
Sio sisi, hakuna fainali. Kila mchezo watu wanalazimishwa kufungwa. Kwa hiyo sisi tulitegemea kama tunaenda kuona penati, na penati bahati nzuri tumeona. Kwa hiyo sisi tunajua kila mechi yao lazima penati itakuwepo, kama sio kipindi cha kwanza basi kipindi cha pili, hiyo lazima itokee penati.
Free kick umeiona Jean Charles Ahoua goli 14 tayari, yuko mbele zaidi ya kina Pacome, lakini vile vile yuko mbele zaidi ya kina Prince Mpumelelo Dube pamoja na Abla kaka yetu mkubwa Mtanzania Clement Mzize.
Mzize kwa kufunga magoli hakuna kufananishwa naye, ila kuna mtu anafananishwa na Mzize na analazimishwa aende kushindana na Mzize tofauti na uwezo wake. Kuna mtu analazimishwa kwenda kufanana na Mzize tofauti na uwezo wake, kwa sababu ukimzungumzia Ahoua mpaka leo ana penati ya 14,
Nani tena? Penalti ya 14 na goli 14. Hebu tuweke sawa.
ana goli 14, penati 7. Sawa, maana ana goli za kawaida 7 na goli za penati 7. Sawa, ukimzungumzia Mzize ana goli la kufunika, sio wangu. Si ushaelewa? Na ndio maana unaona mechi nyingi za Simba zinaenda kuwekwa penati makusudi, kusudi mtu alazimishwe akashindane na mtu fulani. Ukisema Clement Mzize hawezi kufanana na mtu yeyote ndani ya ligi hii. Na kukuambia tena, ukisema kwenye kufunga Clement Mzize hawezi kufanana na mtu yeyote kwenye ligi hii. Mzize hana goli la foul wala hana goli la kutengewa.
Kaka.
Nitajie wapi?
Ya Clement Mzize.
Huyo golmeni, goal machine. Ukisema Mzize umetaja golmeni, goal machine. Hana goli la penati. Ukimzungumzia Prince Dube, hiyo mashine hakuna goli la penati shehe wangu. Maforward wao sidhani kama kuna forward anakosa penati kwenye timu yao. Huyo Ateba ana 3. Sasa unazungumza nini?
Steven Desse Mukwala.
Ana goli ngapi? Ana goli 7. Sasa unakuja kumfananisha mtu ana goli 7 shehe wangu kwa watu wenye magoli mengi. Mtu ana goli 7.
Ndio kipenzi cha wana Simba ujue.
Sawa, ana goli 7 tu. Tokea ligi ianze ana goli 7. So uje kumtaja huyo mtu, usimtaje huyo mtu bwana kwenye wafungaji. Bausa analazimishwa au hali wachezaji wa timu yao, hali wafungaji wa timu yao wanafananishwa waende kufanana na wachezaji wa Yanga. Wafungaji wao wanalazimishwa waende kushindana na wafungaji wa Yanga. Hiyo ukaenda kuangalia quality tofauti shehe wangu. Wewe angalia magoli yaliyofungwa na wafungaji wa Yanga na wao, quality tofauti shehe wangu. Yanga hakuna mchezaji anatengewa goli na refa anaenda akafunge.
Yanga?
Hakuna mchezaji anaenda kutengewa goli na refa akafunge.
Kwani kuna watu wanatengewa na marefari?
Sasa kila siku penalti unatengewa na refa. Ukija kuchunguza penalti za Simba zote haki utapata 2.
Hapa.
Wallahi nakwambia.
Ili akapombe dhidi ya Mashujaa.
Si hatari zaidi, usizungumze ndugu yangu, haifai kuongea. Bahati nzuri kumbe hata wabunge wameliona hili. Bahati nzuri hata wabunge wameliona hili.
Bwana, mimi nataka tuzungumzie jambo tarehe 15 limezua jambo na mpaka bara bungeni unajua. Engineer Hersi ameamka, watu wanasema hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Bwana, haikuishia hapo, tumeenda kumshuhudia Msukuma akawapasua bodi ya ligi.
Ujue kuna vitu vinawashangaza wapenda mpira. Kuna vitu vinawachanganya Watanzania, shehe wangu wa Deka. Sawa. Bodi ya ligi mechi ilivyoahirishwa walisema wanaenda kufanya uchunguzi. Sio ushaelewa?
Elewa vizuri.
Bodi ya ligi mechi ilivyoahirishwa walisema wanaenda kufanya uchunguzi. Uchunguzi hatujausikia imepangwa dabi.
Uchunguzi?
Hatujasikia imeenda kupangwa dabi. Mpaka leo tunajua nani kakosea kati ya Simba na Yanga.
Nyinyi si mlienda kasi kushtaki, kasi wakawarudisha huku na wao wakaamua kupanga tarehe ya mchezo. Sasa mnataka kwenda kufanya uchunguzi wa namna gani wakati nyinyi mmetoka kasi na mmerudishwa kwenye bodi ya ligi?
Sisi tumerudishwa kwenye bodi ya ligi je kupangwa au kesi yetu ikasikilizwa kwa na bodi ya ligi?
Kesi yenu ije kusikilizwa na bodi ya ligi.
Haya, wao waliambiwa waje kupanga. Hauoni vitu viwili tofauti.
Wasiojua kusoma ndio wanasema kesi imeisha. Wasiojua Kiingereza ndugu yangu, wasioenda shule na wachambuzi wengi hapa ndio kwenye shida. Kila siku naongea shida ipo kwa wanachambuzi hamusikii. Hapa ndio wachambuzi. Wachambuzi wengi waliongea kesi imetupwa. Shehe wangu, maandishi hayapo hivyo. Maandishi Yanga yamerudishwa, ije kwanza kesi isikilizwe huku. Sawa? Na Yanga wametoa tamko lao, wao hawawezi kwenda shirikisho. Kwa sababu shirikisho hiyo ndio hiyo iliyoharibu. Wewe unaenda mkasikilizane nini? Na kushangaza shirikisho sasa. Hapa sasa usinikate, nataka niwape elimu wa Tanzania. Hapa kwanza sababu leo nipo nataka kutoa elimu. Hapa sasa ikaja kupangwa dabi. Si ushaelewa?
Unaelewa?
Baada ya kupangwa dabi, sisi wa Tanzania tunajiuliza, hili kuna hili shida kakosea nani?
Shida iko wapi? Kuna shida yenyewe mnaona kwa mbona wao Simba waone kama kuna shida?
Kwa nini mechi ilivunjwa? Kwa nini mechi ilivunjwa?
Mliwazuia Simba kufanya mazoezi.
Kwa hiyo wao walipovunja mechi, mimi sijasikia Simba kazuiwa. Wamesema wamevunja dabi bodi ya ligi. Sawa, watakuja kutoa. Sawa. Nini kilichofanyika kuvunjika dabi? Ndio bodi ya ligi wamezungumza.
Kitu gani kiliwafanya bodi ya ligi kuvunja dabi?
Mimi siwaelewi mpaka leo hakuna.
Ndio wao walichokitoa.
Ndio kwa mfano mdogo mpaka leo bodi ya ligi hawajatoa jibu kwa Watanzania kwa nini dabi imevunjika. Si ushaelewa?
Uelewa vizuri.
Mpaka leo. Na kitu cha kushangaza tena, barua ya Simba ilisema wao hawachezi ligi. Si ushaelewa?
Uelewa.
Mpaka watu waliofanya hivi watolewe adhabu. Mimi nikuulize, wanacheza leo mechi ya tatu. Hiyo adhabu bodi ya ligi wametoa kwa watu waliowazuia Simba wasiende kufanya mazoezi.
Wametoa leo?
Mpaka leo Simba wanaenda kucheza mechi ya tatu. Sawa. Kwa hiyo bodi ya ligi washatoa hukumu wale watu waliowazuia Simba. Na wao Simba barua yao walisema hawachezi mpaka itoke hukumu. Sasa tujiulize mimi na wewe, wanacheza hiyo hukumu imetoka? Kwa hiyo inaelekea Simba na bodi ya ligi wanajuana.
Wanajuana kivipi? Hebu mbona unataka kuiweka sawa hapo?
Huu mpango ulipangwa Simba na bodi ya ligi mechi isichezwe. Na ndio maana unaona
Simba tena na bodi ya ligi.
walipangana hii mechi isichezwe. Na ndio ushahidi upo.
Wewe una ushahidi na sio?
Upo vipi ushahidi? Ushahidi nakuja hapa hapa. Ushahidi bodi ya ligi wamepanga Simba wanashabikia tucheze. Ndio unaona kama watu mtu na shangazi yake walikaa chini wakapanga tuvunje mechi hapo watu watakuja watacheza. Sasa safari hii sio ya mazoea. Safari hii sio ya mazoea. Safari hii sisi tupo kunyoosha na ninaona 99% tunaenda kufanikiwa.
Mimi nataka nikuulize swali. Kilichofanya bodi ya ligi waitishe mchezo tena nambari 184 na kuupangia tarehe 15 ni mchezo kutokuchezwa, si ndio maana yake?
Sio kutokucheza wewe wao. Uwe wao.
Wao kwa nini?
Yaani kujitoa fahamu kwao, kujitoa fahamu kwao ndio wamesema mechi irudiwe. Sawa? Kwa nini ilivunjwa leo iende kurudiwa? Kwa nini ilivunjwa leo iende kurudiwa? Kwa nini hawajaje kutuambia hii mechi ilivunjika kwa sababu fulani? Leo wanakuja kupanga. Sisi tunataka tumjue katika hili nani kakosea na ifuatwe adhabu inayotakiwa.
Mshaambiwa nyote mmekosea.
Hakuna.
Simba alikosea kwa yeye kutokuwasiliana na meneja wa uwanja. Young Africans amekosea kuwazuia Simba kuingia uwanjani kwenda kufanya mazoezi.
Kwa hiyo haya majibu hayo unayatoa wewe, sio bodi ya ligi. Sababu bodi ya ligi hawajatoka kuongea hayo. Bodi ya ligi wametoka kupanga, bodi ya ligi wametoka wao tutapanga dabi. Yanga walivyokaa kikao chao hatuchezi, wametoka tena usiku kusema mechi ipo tarehe 15. Ndio hapo utaona kama bodi ya ligi yaani bodi ya ligi yaani bodi ya ligi ni TV, remote ipo nyuma.
Bodi ya ligi?
Ni TV, remote kuna mtu ana remote. Kwa hiyo akibonyeza bodi ya ligi inaongea. Hivi ninavyoonyesha bodi ya ligi ni remote. Bodi ya ligi ni TV. Imekaa tu remote ana mtu kaichika.
Lakini mara ya kwanza si walisema hilo?
Hata kusema tushazoea kusema, asubuhi walisema dabi ipo, jioni wanasema dabi hakuna. Kwa hiyo bodi ya ligi kuropoka sisi tushazoea. Hilo tulishangai kutoka mbele za watu kwenda kuropoka. Sisi tushangai, bodi ya ligi ishazoea.
Bodi ya ligi?
Ishazoea kuropoka. Kwa hiyo sisi labda tukwambie tarehe 15 sisi tuna mechi Rwanda. Tarehe 15 sisi tuna mechi Rwanda.
Rwanda
Tunaenda kuzindua uwanja.
tarehe 15.
Tarehe 15. Nadhani hii dabi hapa itacheza bodi ya ligi na Simba.
Tarehe 15 Yanga mna mechi Rwanda.
Yanga ina mwaliko Rwanda tarehe 15. Inaenda kucheza mechi Rwanda.